Chamber.
Super Duper on Sports Chamber.
Thanks so much kwa mdau ambao unaifuatilia kila siku Sport Chamber ya Moro Online Media. Call me Super Duper. Unaweza kunicheka katika mitandao ya kijamii, Instagram natumia kama Super 15, lakini pia Facebook natumia kama Super Duper kwa ajili ya kuhakikisha na kusogezea zile stories zote ambazo zinagonga vichwa vya habari vya kimichezo taifa, kimataifa, lakini pia bila kusahau bara la Afrika. Na mwendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara umeendelea hivi, wakati huu tukishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba akishuka dimbani kuwakaribisha Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa hawa, ambapo ikumbuka tarehe 13, nazungumzia siku ya jana Jumamosi, timu ya Mwadui FC kutoka Shinyanga iliyowakaribisha watoto wa Jangwani, na wazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Na matokeo yalikuwa ni Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC. Mwendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara umeendelea katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku tukishuhudia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakitoka sare dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa kwa matokeo ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara inawafanya Simba kusimama kileleni nafasi ya kwanza huku wakiwa na pointi 72, huku wapinzani wao wa jadi na wazungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 54. Sasa je, Simba ameanza vibaya kwa mechi yake ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting mara baada ya kutoka sare 1-1, huku wapinzani wao Yanga wakianza vizuri kabisa, tukishuhudia jana ikimgaragaza Mwadui FC katika uwanja wake wa nyumbani. Unadhani ndio itakuwa mwendelezo wa klabu ya Simba kutoa sare ama kufungwa katika michezo yake iliyobaki? Drop your comment. Ilikuwa ni Sport Chamber ya Moro Online Media. Mpaka time nyingine tena tukutane hapa hapa kupitia Sport Chamber ya Moro Online Media, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ya wewe kupata habari zote za michezo na burudani.
Moro Online Media.